Mchunga ataulizwa alichokichunga.
Mzee, labda tuingie kwenye pointi kwa sababu sijajua wewe hapa unataka kumchunga nani.
Eh?
Wewe unamchunga nani?
Wote wote wapangaji wangu, mimi ndo kiongozi. Watu ambao wana mali wana wakati mgumu sana. Mali yako inaweza kukupeleka peponi au motoni. Hii ni dhima.
Yaani kikubwa kitu ambacho ukijui, wewe unatakiwa kumchunga mkeo peke yake. Sisi wengine tunalipa kodi zetu. Sasa ukitaka kutuchunga kama ming'ombe, au unakuwa unakosea sasa hapo mzee.
Mungu asamehe katika wanaloliongea. Sasa swala liko hivi. Mwezi wa Ramadhani unaingia kesho. Leo Shaabani ya 31. Mwezi Shaabani kabisa tuko mwishoni. Hivyo basi lazima tukumbushane katika maswala yaliyo mema. Mimi nikiwa kama mwenye nyumba, mwezi huu wa Ramadhani sitahitaji nione mtu hapa anapiga mziki.
Hi! Mzee, yani sina hata wiki mimi nimenunua sabufa jipya kabisa, nisipige hata mziki. Ah jamani, hata siku moja moja nitakuwa natekenya tekenya jamani.
Wewe piga kasda, katia umeme. Hiyo nimesema, na tuliulizana kipindi tunapangishana kwamba Waislamu mkajibu Waislamu. Si tuliulizana jamani?
Tuliuliza.
Si tuliulizana hili?
Ndiyo basi.
Si hata katika mikataba kila mtu kaandikisha jina lake la Kiislamu. Eh? Sasa hapa maswala ya kula mchana marufuku, yani hiyo sio ombi, ni amri. Labda itoke mtu anaumwa kweli kweli, yani ule ugonjwa lazima ameze dawa, asipomeza dawa atakufa. Huyo kusema ukweli tutakuwa tumemruhusu. Lazima tuishi katika imani, mwezi wa kuchuma huo unaingia,
Kila mtu anajua.
au sio bwana?
Kama huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Kila mtu alikuwa apambane na hali yake.
Samahani mzee wangu. Kwa nini imekuwa ni hiari au ni lazima?
Ni lazima, yani swala la kufunga katika nyumba hii ni lazima, yani lazima mfunge.
Sawa, sawa. Sawa.
Hivyo basi lazima tuishi katika nidhamu ya mwezi mtukufu, kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaelewana eh?
Mimi nadhani baba mwenye nyumba, binafsi mimi niko upande wako, lakini wapangaji wenzangu nadhani nimelisikia hilo, kwa sababu mwezi ambao tunaoingia ni mwezi ambao ni mtukufu. Kila mtu afanye lililo jema, au sio jamani? Kwa hiyo baba, mimi niko upande wako.
Basi mimi naona hili limekwisha. Al-Fatiha.
Bwana Salimu, baada ya kikao pale kuisha, nimekuomba tuzungumze huku pembeni kwa sababu wewe ndo mtu wangu wa karibu. Alafu mimi na wewe katika wapangaji katika ile nyumba tunafanana kidogo viumri, japokuwa mimi nimekuzidi. Mimi ni mtu mzima japokuwa nimedumaa, ushanielewa? Ila naamini kwenye hili unaweza ukanishauri. Mimi bwana mwenzako, kuna mwanamke mmoja nimemtongoza muda mrefu kweli, nahangaika naye. Siku zote namtumia nauli, basi njoo njoo. Imekuwa kama nyimbo ya MC Bala, nakuja. Ololo lile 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 lile, nakuja, mtu haji. Lakini jana nimeonana naye akaniambia mimi nitakuja kesho nyumbani kwako kwa uhakika wote, tena huko akithibitisha kwamba mimi siwezi kukosa kuja. Nataka nije kesho ili tuweze kuvunja jungu, maana yake ndo leo anakuja. Mimi leo nataka nivunje jungu bwana Kamugisha.
Bwana nisikilize bwana mkubwa, kabla hujafika mbali tu kwenye hilo swala, mimi kwanza sikushauri, ushanielewa? Hilo jambo sikushauri. Kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mtu atakuwa kwenye funga, umeelewa? Na ninavyokushauri mimi babangu, naomba na wewe uzingatie hilo.
Ashi? Wengamwe. Huyo mwa wawene ninavyokuambia, mimai yake mikulu mikulu mwapendo. Yaani kama kafunga ile mito ya sasa hivi ile ya kisasa, ile mito ya kulalia ile ya kupuliza. Ninavyokuambia hili zigo hili, wewe unamwachaje mtu kama huyo? Alafu leo hata sio Ramadhani jamani.
Chumvi. Na ndio maana nimesemaje, huu mwezi ni wa toba. Huu mwezi ni wa kufanya toba babangu. We dhambi ngapi ambazo umezifanya huko nyuma unashindwa mwezi mmoja tu kuvumilia huu?
Nani kafanya dhambi? Wewe una hakika gani mimi kama mimi nina dhambi mimi? Eh?
Au sio?
Wewe nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuomba ushauri tu na kuna mawili. Kama kunishauri kitu cha maana au kitu cha kipumbavu, kama cha kipumbavu sikifati, cha maana nakifata. Sasa iko cha kwako cha kipumbavu. Ushaelewa? Wewe niache mimi nile vya kwangu. Sio kama nimekuambia basi uje ndo kama mtu muhimu. Yaani wewe ndo mtu muhimu. Ah ah.
So jambo la umuhimu, umeelewa? Na ndio maana mimi nilichukua uamuzi wa kuoa mapema pale, naishi na mke wangu. Hata bwana Samofi naye unaona ana mke wake. Bwana huyo mwenye nyumba naye ana mke wake. Wewe ndo pale kijana ambaye hauna mke. Lakini kutokuwa na mke haimaanishi kwamba wewe usifunge. Umeelewa? Ni wangapi wako hivi wako single na wanafunga Ramadhani mpaka inaisha? Sasa unashindwaje kuvumilia siku 30 tu hizi?
Wewe Salimu usinitie mimi ujinga. Unajua wewe unafunga mchana, sawa, lakini usiku unafuturu. Tena unaanza kufuturu chakula mpaka unamfuturu mkeo. Ushaelewa vizuri? Mimi kukaa na hali hii mpaka mwisho, mpaka Ramadhani ishe, sio kwa swala dogo unajua. Umeelewa?
Basi sawa, naomba nifanye hivi. Ushauri wangu wa mwisho. Hilo jambo ambalo nataka ulifanye leo, achana nalo. Kesho ni Ramadhani, funga.
We, Salimu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi maamuzi yangu hayawezi kupingika, ushaelewa?
Leo siku muhimu kweli kweli ya kuvunja jungu. Hakuna hata mtu mmoja asiyejua, mpaka matangazo yatangaza, oh bana baa fulani leo tunavunja jungu. Leo si sehemu fulani tunavunja jungu. Wewe mimi nisivunje jungu leo? Mimi? Ah, sijakuwa mpumbavu kiasi hicho. Mimi navunja.
Ah, mashallah shehe wangu.
Au sio shehe wangu?
Hakika tumeweza kuiona chungu mosi. Ah, bwana vazi ile alimkatai mtu bwana.
Kweli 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 kweli.
Kumbe na wewe una kanzu.
Mimi kanzu nalo shehe. Na katika mwezi huu mimi nadhani cha kuzingatia zaidi na swala pia.
Ya pia na
Shehe wangu, maana wewe unakuwa adimu kwenye mambo ya misikiti.
ya nitajitahidi.
Ahlan wa sahlan wa shekhe.
Alaikum salam shehe wangu.
Mambo mazuri. Mambo mazuri.
Kwema bwana, kwema kabisa.
Bwana mmependeza kusema kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Asante asante.
Yaani mwezi wa Ramadhani kweli ni mwezi wa mambo mazuri. Cheki mlivyopendeza, nguo zenu safi.
Ni kweli.
Kweli.
Yaani kwa sababu Ramadhani inakuwa ni mwezi wa furaha.
Ni.
Ndio.
Cha kwanza ibilisi anafungiwa, lakini cha pili tunapofunga tunaambiwa sumu mtaswihu, fungeni mpate afya.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Maana ya kupata afya ni kwamba yale mafuta mafuta yaliyokaa vibaya yanaisha mwilini,
Tumbo
Ni kweli kweli.
tumbo linapungua.
linapungua hilo.
Lakini na hii mwenye nyumba pia na swala la kusamehe madeni pia na lenyewe na.
Wacha na stress hivi, anakuja wako na stress hivi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Habari zenu jamani. Naona leo mmevaa vijola. Kigoma kako wapi? Shughuli.
Unasema?
Shughuli kijivijola. Mmependeza.
Shekhe, mwezi hujauona? Ina maana hujui kuwa ni mwezi wa Ramadhani?
Mwezi gani?
Umelewa mchana.
Wewe ushasikia mwezi wa Ramadhani. Mimi chumvi nyingi unanihusu nini?
Wewe, wewe nani?
Jamani, mimi naomba nidili naye.
Ngoja kwanza baba.
Mzee mwache basi.
Baba, wewe baba umefunga wewe.
Mwache basi.
Wewe mzee.
Mwache.
Wewe mzee umefunga.
Tulia basi.
Tulieni.
Tulia basi.
Mwepushe ibilisi. Mwepushe ibilisi.
Utakuja kumuua.
Umesikia? Mwache kwanza. Mwache.
Unapiga hela.
Unapata kesi.
Tulia basi.
Mwache mzee.
Nimwachie.
Mwache.
Toka.
Unapiga hela.
Jamani, mwezi umefungwa lakini ibilisi mimi naye kwenye nyumba
Mimi huyu nitaongea naye.
Wewe unapiga hela
yangu.
Tulia basi.
yako. Unapiga hela yako.
Nenda ukalale bwana.
Mimi nimevaa kijora.
Ngoja baba. Wewe nani?
Tulia basi.
Mwai mwai.
Shekhe, Mufti.
Bismillah.
Bismillah, wapi ndugu yangu, sema salamu aleikum ndo salamu.
Wa alaikum salam.
Kheri.
Heli.
Mbona unalala mchana namna hii alafu unakuruma unaoiseka jasho linakumwagika?
Naona nimechelewa swala magharibi.
Magharibi wapi shekhe wangu, wakati hata adhuhuri hatujaswali?
Kwani saa ngapi sasa hivi?
Saa 5 asubuhi.
Saa 5. Kwa hiyo bado 29.
29 ndo tunakula hivi.
Oh.
Kweli unatoboa?
Katoboa, maana unajua tena lazima tuandae nguo za sikukuu.
Kwa jinsi ninavyokuona maalim. Sidhani kama utaranda.
Na kituo cha watu yatima kijijini huko. Kwa nataka nipeleke nguo. Kwa hiyo lazima ujue unafunga, lazima funga na kuhesabu. Ya Allah.
Sasa shekhe wangu, usiwe unalala kama hivyo. Yaani Ramadhani jinsi ilivyo, mchana kama hivi unapofunga unatakiwa unasoma Qur'an tukufu, unasikiliza mawaidha mbalimbali, unasikiliza shura mbalimbali. Sasa wewe toka asubuhi saa 12 wewe umelala tu.
Baba, hujui hali yangu. Jana usiku nimekula kaugali kadogo na maharage. Hapa tumbo limejaa gesi. Na mimi na vidonda vya tumbo hujue. Oh. Umepata futari wewe? Wale kuna Mwarabu nasikia anagawa futari.
Wapi? Usidanganyike ndugu yangu, tafuta futari yako ya halali. Hapa unavyoniona toka saa 12 na kazi ya kuzunguruka. Nimeenda ule msikiti wa Mchangani pale Magomeni. Empty, nimeambiwa mapema futari pale zitaanza kugawiwa kuanzia siku chungu 7 15 kuendelea, matajiri bado hawajajitokeza wanajipanga. Nikasema nende zangu msikiti wa kwa Mtoro. Empty, hamna kitu. Nikaenda wa Idrisa, hamna kitu. Nikaenda msikiti ule wa Mtambani, hamna kitu. Nikazunguruka mpaka Upanga pale Masjidi ya Muru.
Matajiri wengi pale hamna kitu, wananiambia ndo kwanza chungu cha kwanza, maswala ya kufuturisha bado, sadaka hazijaanza kupelekwa, tende ndo zipo huko bandarini hazijashushwa. Kwa hiyo shughuli ni ngumu mwezi huu. Cha msingi hapa bwana, karatangu imebakia sehemu hizi nne. Kuna wale Kimumu Motors nimesikia utafuturisha wale uhakika, Silent Ocean uhakika, kwa Bakhresa uhakika kunatokaga na bahasha, kwa Mo pia naye anatoaga bahasha na GSM.
Tunaenda wote hiyo. Tunaenda wote. Hapo tunaenda wote kote huko.
Huko kote lazima tuzuze mzee wangu. Kwa hiyo hapa masuala ya iftari, yani niko makini, daa nzima iko hapa kwenye kiganja. Napita pita naingia katika peji zao naangalia wapi wanafuturisha, wapi kinatoka, nani anatembeza bahasha. Lakini ukweli wa mambo, hii shughuli bado ni ngumu. Kwa hiyo swala la msingi mimi ninavyoona tuendelee kujifukiza.
Kujifukiza ndo nini?
Eti kujifukiza, kufunga kwa bidii. Raha iliyoje kusema ukweli. Kuna wenzetu hawakupata bahati hii ya kuingia mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam.
Lakini tumeitana hapa kuambizana mawili matatu kwa sababu huu ni mwezi wa kufanya yaliyo mema. Miongoni mwa maswala yaliyo mema, hata katika maswala ya kula vizuri unamfurahisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikujalia kula vizuri, kula, usijihini, usijitie ubakhili. Umefunga usiku unapata futari iliyokuwa nzuri. Hivyo basi tutakuwa tunatumia roho mbaya iliyopitiliza wakati tunakaa nyumba moja, lakini kwenye swala la futari kila mtu anafuturu futari yake chumbani kwake, haiko sawa.
Yaani hapo sasa wewe nenda kwenye lengo. Yaani lengo lako ni nini?
Yaani masuala mazima ya kufuturu, wewe zungumzia lengo lako. Lengo ni nini? Kwa sababu mnaona mada hiyo kama hujatuzungumzia maana yako hatutashindwa kukuelewa.
Na mimi nishapajua ndipo kwenda wewe.
Lengo liko hivi, yani mfano mimi labda nimepika, mke wangu hapa labda kapika samaki pamoja na tambi na chai ya maziwa, sumelewa. Alafu labda maybe Bwana Salimu na mkewe hapo wamepika labda mbaazi zile za kupaka na zinazi pamoja na viazi vile mbatata. Wewe tufanye huko na mkeo mmepika kuku wa kukaanga, alafu kuna roast pembeni pale. Haitaleta maana jioni kila mtu kaka sehemu yake. Lakini unaona raha iliyoje tukazikusanya hizo futari sehemu moja. Ambaye amejaliwa kupika tambi, atashiriki na wenzie, atakula kuku. Uliopika kuku utakula tambi. Itakuwa ni vizuri tukafuturu futari ya pamoja. Sisi watu ambao tumetembea sehemu tofauti tofauti, wenzetu wanafanya hivi.
Hiyo mzee haiwezekani. Hapana. Yaani wewe kwa kiroba chako cha magimbi kile na yale maharage, yaani unataka tuunganishe ili tufuturu pamoja, si ndio?
Marage zile ni mbaazi zile zimetoka kibada kwa bibi yake huyu bwana.
Baba, asikujua nani ndugu yangu? Tuna mwaka ngapi tunafunga pamoja hapa? Mimi sitaki.
Kwa nini unanipinga wewe?
Futuru mkeo.
Kwa nini ukatae peke yako wasemee watu wengine?
Wewe unataka kutubana, wewe unataka kutubana. Umesikia baba mwenyewe?
Kukubana katika lipi?
Hakuna mtu asiyekujua bwana wewe vipi wewe chupli chupli mambo yako?
Sikiliza, eti mke wangu, wewe unaonaje swala hili la futari?
Mume wangu, hilo liko sawa, inabidi tule wote.
Eti shemeji, wewe hapo unalionaje hilo swala la sisi kufuturu pamoja?
Mimi sijakubaliana nalo.
Sisi tuna wageni tunawaalika hapa.
Wewe Salimu unaonaje na mkeo?
Kiukweli mimi sasa hivi niko njia panda kwa sababu tangu niachishwe kazi mimi nadhani niko upande wenu. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitaamliwa ni sawa.
Yaani kama ndume la kuwili huku yupo huku.
Wewe kwani wewe unaonaje?
Mimi nasema vipi? Kila mtu ale kwa nguvu zake.
Basi.
Kwanza kikao hiki wewe hakikuhusu kwa sababu hauna mke. Tunaongea maswala ya watu wa kupika futari, wewe futari unapika hapa.
Sasa kula na mambo ya mke yanahusiana nini jamani?
Sasa kwenye kikao hiki umefuata nini? Bwana wewe sema uko upande wa wapangaji wenzio, upande wangu njue moja.
Sio mpangaji.
Mimi lolote tu litakaloamliwa ndio hilo.
Baba, labda nikwambie kitu kimoja. Kikao hapa wewe maliza tu, lakini kila mtu afuturu kwake.
Ila wewe unaniharibia somo yangu.
Wewe unataka kuniharibia somo yangu.
Wewe unataka kuniharibia somo.
Acha ujinga bwana wewe.
Katika hili naweza nikapata dhambi.
Sisi watu wazima, umesikia?
Hakuna, wewe unataka kuniharibia somo.
Ili weje? Mimi nakujua.
Wewe unachotafuta ni kuniharibia somo.
Huu mwaka wangapi?
Wewe mwaka ngapi nini?
Nakujua, nakujua.
Kila ninachosema unakipinga.
Kila mtu afuturu
She
Anakipinga nini?
kwake bwana.
Mkojani.
Changanye.
Hapana shaka wangu, hapana bwana.
Tulia basi she.
Hii mshenzi tu.
Wewe, mimi wewe sikuogopi, wewe sikia.
Wallahi.
Kila mwaka mimi namjua, umesikia? Huyu mzee ni chupi.
Tulia basi, tulia.
Mimi nakaba kwa pesa yangu kwa hii nyumba.
Tulia.
Pesa yako wapi hujalipa kodi unamdanganya bwana?
Tulia basi tulia.
Wewe vipi bwana wewe?
Huu mwezi wa kuchuma unaleta utemi hapa.
Tulia basi. She tulia basi.
Saidieni saumu.